Kama mlimpeach Rigathi Gachagua, achana na hiyo mzee, akae apumzike.
Ndio. Ndio.
Wacha kumfuatafuata, achana na yeye kabisa, muachane na yeye. Nilisikia watu wengi wakisema, walikuwa nasema ati vile uliingia mambo yatabadilika.
Onge hakuna.
Mambo gani yatabadilika?
Jokue.
Kama wewe mwenyewe wakati ulikuwa kwa internal security hakuna mambo ulifanya. Watu nilisikia wakuwa na kusifu sana, na wale ambao wanaongwa na serikali ndio wakusifu.
Hakuna naliwa watoto wetu chiende.
Ukiingia hapo ni kitu gani itabadilika kwa hii miaka ambayo imebaki?
Hakuna.
Sidhani kama kuna kitu ambayo inaweza badilika.
Wanaenda kuiba pesa zetu huko.
Watu wanakupigia sifa ya uongo, ambapo mimi naona hii miaka itaisha bure na hakuna kitu utafanya. Wewe Kithure Kindiki, watu walikuwa na kusifu sana ati wewe ni msomi, ati Kerio Valley umesima wale wezi walikuwa wanaua watu ovyo ovyo.
Wewe Kindiki wewe unaongeleshwa wapi? Wakora hawa ni wakora.
Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo masomo ni masomo yako, lakini hujafanya kitu.
Masomo gani hiyo? Ni yake hiyo kwa nyumba yake.
Hata sisi hatujaridhika na wewe vile uliingia hapo.
Ni yake kwa nyumba yake hiyo aende.
Kwa majina naitwa Daud Bosire. Mimi ni mkaaji wa Nakuru. Jambo la kwanza mimi nataka hii ujumbe iende serikali. Mimi nataka kama mlimpeach Rigathi Gachagua, achana na hiyo mzee, akae apumzike.
Ndio. Ndio.
Wacha kumfuatafuata, achana na yeye kabisa, muachane na yeye, kwa sababu nilikuwa naona watu wengine wanaongea juu yake.
Asichukue pesa yake hiyo.
Kama mtu mumemuimpeach, hakuna haja mumfuate sana, achana na huyo mzee kabisa, na msianze kufuata mali yake, kwa sababu mtu akitolewa kwa serikali sasa anafuatwa sana, baadaye mali yake inaanza kuporwa.
Shindwe. Shindwe. Ashindwe, jokue, ashindwe, jokue.
Hiyo haifai hata kidogo kabisa. Achana na Rigathi Gachagua, aende kwake nyumbani apumzike. Na hii message mimi nataka Rigathi Gachagua unisikize kabisa. Hii ujumbe mimi nataka kufikie. Kama umetolewa kwa serikali, hakuna haja tena upige siasa. Kama ni siasa unapiga, piga siasa chini ya maji. Nilisikia mnajipanga vizuri 2027. Kuna watu niliona ambao mnataja wala ambao mnaenda kutengeneza serikali ya mwaka 2027. Usianze kumwaga mtama mbele ya kuku wengi. Unajua ukimwaga mtama huyu adui atajua tena akufuate mahali pengine ndiye akumalize kisiasa.
Ndio.
Kama ni siasa yenu, piga siasa chini ya maji. Rigathi Gachagua. Hiyo ni ujumbe mimi nataka ikufikie. Jambo lingine mimi nataka kuongea juu ya huyo jamaa mwenye alichaguliwa ambaye ni Kithure Kindiki. Kithure Kindiki, wewe ni wabunge walikuchagua, si wananchi vile Rigathi Gachagua alichaguliwa.
Kindiki wewe
Nilisikia watu wengi wakisema, walikuwa nasema ati vile uliingia mambo yatabadilika.
Onge hakuna.
Mambo gani yatabadilika?
Jokue.
Kama wewe mwenyewe wakati ulikuwa kwa internal security hakuna mambo ulifanya. Watu nilisikia wakuwa na kusifu sana, na wale ambao wanaongwa na serikali ndio wakusifu.
Hakuna naliwa watoto wetu chiende.
Ukiingia hapo ni kitu gani itabadilika kwa hii miaka ambayo imebaki?
Hakuna.
Sidhani kama kuna kitu ambayo inaweza badilika.
Wanaenda kuiba pesa zetu huko.
Watu wanakupigia sifa ya uongo, ambapo mimi naona hii miaka itaisha bure na hakuna kitu utafanya. Wewe Kithure Kindiki, watu walikuwa na kusifu sana ati wewe ni msomi, ati Kerio Valley umesima wale wezi walikuwa wanaua watu ovyo ovyo.
Wewe Kindiki wewe unaongeleshwa wapi? Wakora hawa ni wakora.
Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo masomo ni masomo yako, lakini hujafanya kitu.
Masomo gani hiyo? Ni yake hiyo kwa nyumba yake.
Hata sisi hatujaridhika na wewe vile uliingia hapo.
Ni yake kwa nyumba yake hiyo aende.
Rigathi Gachagua, William Ruto alikuchagua kwa sababu wewe ni rafiki yake. Hakukuchagua ati wewe ni mtu ambaye unaweza fanya kazi mzuri.
Hakuna.
Alikuchagua kwa sababu wewe ni rafiki yake.
Huyu ni mwanamke.
Hakuna kitu utabadilisha.
Huyu ni mwanamke.
Hakuna kitu hata kidogo utabadilisha. Kithure Kindiki.
Sasa mfadhali wange
Jambo lingine, mimi nataka kwa kutuma hii ujumbe iende kwa serikali. Nilisikia kuna jamaa anaitwa Dagane. Huyo Dagane Sijui ni Muislamu ni Muhammad sijui Dagane, nilikuwa nasikia wakimtangaza asubuhi.
Dakane.
Huyo jamaa alikuwa anaua wamama, ameua wamama.
Ishindwe wewe, ishindwe
Wakati nyinyi serikali, wakati huo mlikuwa mnarara, Mlikuwa wapi?
mlikuwa wapi?
Sasa wakati watu wamesauliwa ndio mnakuja kugundua kuna wamama wameuliwa.
Hiyo mpango twende huko.
Kila wakati mnatuambia ati mtafuatilia. Kwani serikali inaenda wapi?
Useless.
Serikali inaenda wapi? Ama kazi yenu ni kuteka tu wale ambao watu ambao wako innocent, wale ambao wanaongea mambo ya ukweli ndio mnafuata mnaua. Na hao wenye wanaua wamama ambao wako innocent, kwa nini mnawaacha?
Waua kule jochiende pepo wewe.
Mimi nataka kutuma hii ujumbe wangu iendee serikali. Hakuna haja mtuambie ati mmekamata mtu ambaye alikuwa anaua wamama, ati mmemkamata, ati mnamchukulia mashtaka, ati afungwe life sentence.
Hiyo ni ukora. Hiyo ni ukora, hiyo ni ukora.
Hakuna kitu kama hiyo. Kama mtu ameua na yeye inafaa achunguzwe vizuri, baadaye na yeye auliwe. Hakuna haja muue mtu na watu wanateseka na yeye mnamuacha.
Ashindwe. Sana najua hiyo mpango.
Sasa hata hiyo familia yenye ameua wako na huzuni mingi, na wanasikia wanaona huyu mtu anatembea akiwa hai.
Wanajua. Wanajua.
Huyu anafaa kunyongwa hata yeye mwenye ameua.
Wanyongu wote.
Kwa nini mnaua wamama? Na wamama wamewafanyia nini? Kama sio wamama, huwezi pata generation, huwezi pata watu wamesaana.
Ndio.
Ama mnataka kuua ndio mupate njia ya wanaume kuoana?
Wanajua.
Kwa sababu serikali, mimi najua ya kwamba serikali tabia yenu ati mnataka wanaume waone. Hakuna kitu kama hiyo.
Shindwe pepo wewe, shindwe.
Tukipata mtu ambaye anafanya kitendo kama hiyo, anafaa tunamuoa tu. Hakuna haja tupembeleze mtu kama huyo. Kwa sababu hata Biblia inasema mwanaume anafaa kuoa mwanamke, sio mwanaume aoe mwanaume mwenzake. Hiyo ni kitendo mbaya sana serikali mnafanya.
Ndio.
Mtu mkisikia amefanya chama ya kuua na yeye anafaa kuuliwa. Hakuna haja mpakize mtu kama huyo. Huyo ni ghasia takataka umbwa kabisa.
Ghasia takataka.
Hiyo ni mtu mbaya sana.
Ndio.
Mwote mwenye anaua watu. Mtu anaua watu, baadaye ati mnasema serikali sijui nini nini.
Auliwe, uliwe.
Serikali mlikuwa wapi? Serikali mlikuwa wapi wakati hao watu walikuwa wanauliwa?
Wanajua hiyo maneno.
Ama nyinyi ndio mnatuma hao watu wanauliwa, ndio mnakuja kujifanya ati hao watu wamepatikana, wakati watu wameshauliwa hata watu 30 ama watu 10.
Ni hawa, ni hawa, ni hawa, ni hawa. Ni hawa.
Serikali mnakuanga wapi wakati watu wanauliwa?
Ging'eyo, ging'eyo, wachno ging'eyo.
Hiyo ni kitu mbaya sana. Jambo lingine, mimi nataka kuambia watu wetu wa bunge la mwananchi. Watu wetu wa bunge la mwananchi mnafaa kukuwa na adabu. Kuna jambo niliona kwa media, mtu anatoa rongi anaonyesha uchi wake.
Shindwe.
Jamaa ambaye tunaheshimu ambaye anaitwa Nuru Okanga.
Shindwe.
Nuru Okanga, hiyo ni tabia mbaya ulionyesha.
Shindwe. Shindwe. Wewe, shindwe.
Ati Rigathi Gachagua unafurahia ati amemjua. Sasa hiyo kumjua kwa Rigathi Gachagua itakusaidia na nini?
Alitoa
Ulitoa rongi mbele ya watu, ama watu wamekuroga, umechanganyikiwa, ama unafaa kwenda kwa kanisa uombewe.
Ashindwe.
Hiyo ni jambo mbaya sana Nuru Okanga ulifanya. Hiyo kitu nilisikia iliniuma sana, kama sisi watu wa bunge la mwananchi. Ufai kufanya kitendo kama hicho. Hiyo ni kitendo mbaya sana Nuru Okanga. Nakuonya kama ndugu yangu, kwa sababu siwezi ona mtu wa bunge la mwananchi amefanya jambo mbaya ndio tufurahie. Hiyo ni jambo mbaya sana na tunakemea sana.
Sasa yeye mwenyewe anajiaibisha na anasaidiwanga na anajiaibisha.
Wachane mambo kama hiyo. Na mambo ya mchezo kuongea kwa media, tunafaa kukuwa serious.
Yeye mwenyewe anajiaibisha.
Ukiongea kwa media unafaa kukuwa serious na unafaa kuongea jambo ambalo linasaidia.
Na unatetea wana Kenya vizuri. Ndio.
Si ati mtu ametolewa kwa serikali unafurahia. Ya nini? Kama sisi wenyewe tuko na huzuni, serikali imetesa watu, serikali imeumiza watu, watu wamekufa na watu wengine wanafurahia.
Shindwe. Na kwa nini waongee serikali? Huwa anauliza watu hii serikali kwa nini waongee?
Hiyo ni kitu mbaya sana Nuru Okanga, ndugu yangu.
Twende wakora.
Na kuonya kabisa kama ndugu yangu, hiyo ni jambo mbaya.
Wamesalipwa.
Jambo lingine niliona ati hii serikali ya UDA walikuwa nasema ati kuna pesa zinapotea.
Kama wamesalipwa.
Kama ile serikali yenye ilikuwa imetoka walikuwa nasema ati kuna mabilioni zinapotea. Sasa mlibadilisha NHIF ndio mkaweka SHA ndio muibe pesa, kwa sababu hiyo ndio criteria mnatumia ati pesa zinapotea.
Jokuwe wakora, jokuwe.
Sasa nyinyi ni viongozi, kwa nini mnatuambia ati pesa zinapotea kama sio nyinyi mnaiba hiyo sio pesa?
Yaani nao ndio wanaiba pesa zetu.
Mnaiba pesa ati mnatuambia, kwani ni nani tena anaiba pesa?
Yao ndio wanaiba chukue wakora.
Kwa nini hamwezi mchukulia hatua? Kama mnajua kuna mtu anaiba pesa, kwa nini hamwezi mchukulia hatua? Na mnapiga mdomo hapa, ni viongozi wakubwa wenye wamenona mpaka wamekuwa kama nguruwe, mnatuambia ubusi. Sasa mnasimama mbele ya media, mbele ya kamera, mnaongea mambo ya ujinga, ati pesa zinapotea.
Wakora hawa wameiba pesa, wakora chukue, wakora
Sasa nyinyi ni viongozi, kwa nini hamwezi chukulia yule mwenye ameiba, umchukulia hatua, afungulie mashtaka?
waibe chukue,
Kama ameiba hiyo mali ya serikali, pesa za serikali arudishe. Tumevumilia sana, tumevumilia sana.
wakora.
Ati mnatuambia kila wakati ati pesa zimeporwa, ati pesa zimeporwa.
Wakora wametuiba kwa hii Kenya yetu, waende waende nyumbani chukue.
Ndio maana mkabadilisha SHA na NHIF ilikuwa na shida gani? Na tunajua serikali mlikuwa mnapanga muibe hizo pesa za NHIF ndio mtudanganye ati SHA ndio mpanga waibe pesa.
Hiyo ni ukora, hiyo ni ukora, hiyo ni ukora.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Sisi sio wajinga, kila wakati mnatudanganya kama watoto.
Hakuna, hakuna.
Sisi sio watoto. Ile serikali yenye ilikuwa imetoka, Uhuru Muigai alikuwa anasema ati pesa zimeibiwa. Na nyinyi mmeingia, mmeanza kutuambia ati pesa zinapotea, ati mnabadilisha.
Wamepora jokue, wakora wamepora.
Tunamegundua sana nyinyi.
We, wakora.
Mnataka kurudisha finance bill. Ile finance bill ilifanya watu wengi wakauliwa, ndio mnataka mrudishe hiyo finance bill.
Jokue, wakora waende.
Hiyo finance bill kama mnataka muache vile mliacha matiti za mama wenu, muache hiyo mambo ya kutuambia finance bill. Kama ni kuua Wakenya, muue kabisa vile mmezoea kuua. Mambo ya finance bill mkirudisha itakuwa mara 10. Maandamano itakuwa mara 10 na mtaua mumalize Kenya mzima.
Itakuwa ndio.
Kwa sababu hiyo ni kitendo mbaya, mnarudisha tena.
Yeye mwenyewe Mungu amuondoa kufa.
Kama taxi mnatutoanisha tax kila mahali ni tax, kila kitu ukiongea na simu tax, kitu kidogo ni tax, kila kitu ni tax.
Nitaka pesa kwa simu ni kulipa.
Sasa hiyo tax mnapeleka wapi? Hiyo pesa mnapeleka wapi?
Jokue, wakora wametuiba pesa.
Kama sio mifuko yenu mnajaza, hiyo pesa inaenda wapi? Ati mnatubadilishia NHIF inaenda kwa SHA. Hiyo ukora yenu tumegundua kabisa.
Hiyo ni ukora, useless ukora.
Hakuna kitu mtatuambia sisi wa Kenya. Sisi wa Kenya ni watu ambaye tumerefuka. Wale viongozi wote wale ambao walichaguliwa tunawajua nyinyi mlikuwa wafisadi, ndio maana mkachaguliwa, kwa sababu William Ruto hakuwa anataka yule ambaye anaongea ukweli, anataka yule mtu ambaye ni wafisadi ndio ukitaka pesa fulani hawezi ongea chochote, ananyamaza tu.
Mambo wenyewe kama yeye.
Ati mnatuambia hiyo serikali imefanya kazi. Kazi gani serikali imefanya?
Kazi gani hiyo imefanya?
Hata barabara hata moja, ni barabara gani yenye mumejenga?
Kazi gani hiyo? Kaa kwa nyumba yako na watoto wako.
Ni mafactory ngapi mumetengeneza? Ati William Ruto ametengeneza pesa.
Gani hiyo?
Nyinyi wale ambao mnaongea, mmeongwa pesa, mmepatiwa pesa, ndio mwanze kuongea kuroboka.
Mumerogwa, mumerogwa. Na wamerogwa, wamerogwa, mumerogwa nyinyi, mumerogwa.
Wakenya wameteseka, mnaanza kusema ati hii serikali imefanya kazi. Hii serikali imefanya kazi gani? Sisi sio wajinga vile mnafikiria. Sisi wananchi, msifikirie utarudi vile wengine wanasema ati William Ruto atarudi 2027.
Ndio. Nani amekuambia?
Sasa ni kitu gani atafanyia Wakenya ndio arudi?
Wewe mwenyewe ndio utampea kura, wewe mwenyewe ndio utampea kura.
Yule mwenye anaongea na familia yenu ndio mtapigia William Ruto kura, lakini wale ambao tumeona yale ambao mmefanya, hakuna kura mtaweza pata.
Wewe na bibi yako ndio mpe kura. Ndio. Wewe na bibi yako ndio mpe kura.
Kama hao watu wa Mount Kenya mlitoa kiongozi wao mkaleta Kithure Kindiki, mkasema yeye ni wa Mount Kenya.
Wewe na bibi
Kithure Kindiki huyo ni Mumeru, huyo si Mkikuyu. Wakikuyu muerevuke na muchanuke.
Wakikuyu mmeongeleshwa.
Wakikuyu mumeanza kutarauliwa na Wakikuyu, nyinyi ndio mnarani economy ya Kenya. Wakikuyu ndio wanafanya biashara, sasa nyinyi ndio mnadhulumiwa. Mufikirie mara mbili.
Ndio.
Hiyo serikali yenye ikikuja tena wakati mwingine huko Mount Kenya wafukuze kabisa. Wasikuja huko Mount Kenya, wakuja wadanganye nyinyi. Si mliona vile walifukuza kiongozi wenu ambaye ni Rigathi Gachagua. Wa Mount Kenya muerevuke, na mimi najua nyinyi ni watu ambao ni werevu.
Serikali ya
Wakikuyu ni watu werevu, wanaongea mambo yao usiku, asubuhi mambo inabadilika.
hii serikali ya dikteta.
Wakenya wenzangu, mimi nawaambia Wakenya wenzangu, hii serikali mumeona vile imetufanyia. Serikali imetudhulumu, Inataka hata kututoa hata hizi manguo zenye tumevaa tutoe, tutembee uji hata wauze hizi manguo ambayo tunavaa.
Tulipe. Tulipe ushuru ya dikteta. Tuende.
Serikali itutakii mazuri.
Kora. Wakora.
Wakenya wenzangu, mfikirie ikifika 2027 tuchague wale viongozi ambaye wanaweza tusaidia, sio wale viongozi ambaye wanatoa ushuru, wale ambao wanatudhulumu, wale ambao wanatufanyia mambo mabaya.
Amambiwe wakora.
Watu wanauliwa ovyo ovyo, watu wanatekwa ovyo ovyo, na serikali inajua na inasema ati wanachunguza.
Tuende. Wanajua.
Mnachunguza nini?
Mnachunguza nini? Na nyinyi ndio mnajua hiyo maneno.
Hakuna kitu mnatuchunguza, na mnajua nyinyi ndio mnafanya hiyo vituko ya kuteka watu na kwenda kuua.
Ndio, na kutega watu nyara.
Hiyo damu yenye mnaua watu, kwani haijatosha? Hiyo damu haijatosha nyinyi? Nyinyi mtafuata, laana itawafuata wale ambao mnaua watu ambao wako innocent, na Mwenyezi Mungu atawaribisha.
Fuatiliwe kwa nyumba yao na watoto wao na watoto yao, fuatiliwe kwa nyumba yao na watoto yao, waende.
Asante sana Wakenya wenzangu, sina maneno mengi.